Maji ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Na chama cha mawakili nchini LSK kutoka pande zote nchini walimiminika jijini Nairobi wakifanya maandamano ya amani kulaani mauaji ya kinyama ya mwenzao wakili Matthew Kyalo Mbobu. Wakiongozwa na rais wa LSK Faith Odhiambo, maandamano hayo yalianza katika mahakama Milimani hadi katika makao makuu ya polisi ambapo waliwasilisha malalamiko yao kwa inspekta mkuu wa polisi. Miongoni mwa walioungana nao ni kwenye maandamano hayo ni pamoja na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, huku akishinikiza serikali kufanya uchunguzi wa haraka na kufichua waliohusika kwenye mauaji hayo. Mwanahabari wetu Akida Kasim alifuatilia msafara huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mauaji ya kutisha ya wakili Kyalo Mbobu yamezua hasira na simanzi katika tasnia ya wanasheria nchini. Mawakili kutoka nyanja zote waliandamana jijini Nairobi kwa mshikamano na msimamo wa pamoja. Mwendo wa saa 3 asubuhi walianza msafara wao kutoka mahakama ya Milimani wakiwa wamebeba mabango kueleza mafadhaiko yao. Guu mosi guu pili walielekea hadi jumba la Townhouse ambapo ofisi ya marehemu Mbobu ipo, huku wakipaza sauti za madai ya haki na usalama kwa wenzao. Msafara wao ulipitia katika barabara ya Kenyatta na kisha kuhitimishwa katika makao makuu ya polisi jijini. Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo alilaani vikali mauaji hayo, akiyataja kama njama ya kulenga na kuwatishia mawakili.
The killing of one of us, you hurt all of us. And we stand together as the Law Society of Kenya. We are demanding immediate investigations into his death. We want periodic updates. We want the police to carry out thorough investigations and to update the Law Society that they have since arrested the perpetrators.
I personally have had the assurance of the director of CID on this case. We hold him to that assurance. We expect action, we expect arrests, we expect people in court as soon as possible.
Kinara wa chama cha Wiper na ambaye pia ni wakili Kalonzo Musyoka alijiunga nao. Alisisitiza haja ya serikali kuweka mbele usalama wa wananchi pamoja na wataalamu, huku akitaka wahusika wote kuanikwa.
The perpetrators must be brought to book expeditiously. Whether it is William Ruto or whoever who is responsible for the killing of Kyalo must be brought to book expeditiously.
Taswira haikuwa tofauti katika maeneo mengine kama vile Thika, ambako wanachama wa LSK walijitokeza kuwasha mishumaa nje ya mahakama ya Thika kuenzi kumbukumbu ya mwenzao wakili Mbobu.
At the end of the day, we have to fight for justice wherever that takes us. And we pray that people will not take out advocates because of doing their work.
Nakuru nako pia kauli ilikuwa ni ile ile. Mawakili waliandamana kutoka mahakama hadi ofisi za DCI za kaunti hiyo wakitaka uchunguzi wa kina kufanywa na wahusika wote kukamatwa. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Kilifi. Mawakili waliandamana kukashifu vikali mauaji, wakieleza kuwa taaluma ya uanasheria imekuwa ikikumbwa na vitisho mara kwa mara. Mawakili hao wamesema abadan katan hawatosita kushinikiza haki na kutaka usalama kwa wanachama wao, huku wakisubiri majibu kamili kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Akida Kasim, KTN, Nairobi.